Na yeye alikuwa kwa simu.
Mm.
The last lake yenye ametuma nikutafute.
Mm.
Vile sasa hiyo rafiki yangu tulipatana na, tulikuwa na yeye hapo kwa plot, alikuwa mimi nilikuwa kwangu, nilikuwa nafanya kazi zangu na yeye alikuwa kwake.
Mm. Mm. Mm.
So alikuwa kwa simu.
Mhm.
So vile alikuwa yeye anakuanga tu busy kwa simu all throughout.
Mm.
Nikiwa kwa kazi zangu nikasikia mlango ikigonga gongwa, kufungua nikapata ni huyo rafiki yangu ni jirani.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia, "Sasa Mama Muriuki," nikamwambia niko poa.
Mhm.
Akaniambia, "He, nimeona Baba Muriuki hapa kwa simu.
Mm.
Kuna ako wapi Baba Muriuki?" Nikamwambia tulikuwa na yeye but hayuko sahi, amerudi kazi.
Mhm. Mhm.
Akaniambia, "Oh."
Mm.
So nikamuuliza ni nini? Akaniambia, akaanza kucheka.
Mm.
Nikamuuliza ni nini?
Mhm.
Akaniangalia akaniambia, "Uko sure?" Nikamwambia, akacheka tena.
Mm.
Akaniuliza kwani ni nini? Nikamuuliza ni nini? Akaniambia vile kuna kitu yenye nimeona, lakini kama unaniambia alirudi job, uko na uhakika alirudi job?
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia eh, kwani kuna shida yoyote?
Mm.
Akaniambia, kwanza akarelax, akaniambia hapana. Juu tulikuwa tunaongea tukisimama.
Mm.
Akaniambia, "Mama Muriuki, hebu kuja."
Mm.
Mi nikaenda. Akanishika mkono, akanikalisha kwa kiti.
Mm.
Akaniambia, "Relax kwanza, kuna kitu yenye nataka kukuonyesha."
Mm.
Nikamuuliza kwani ni accident umeona ama umesikia something kitu yenye imehappen mbaya ama ni nini?
Mm.
Akaniambia, "Relax." Sasa unaona mtu akikuja aanze kukupea.
Mastori mingi, unachanganyikiwa, unashindwa. Nakuelewa, nakuelewa. Lakini kuulize kabla tuende mbali, baba ya Muriuki mulikuwa naye the last time mmekuwa naye ni lini? Ni sawa mama, si nakwambianga, tuanga naambia watu speaking is one way of healing, lakini ningependa uweze kunielezea the last time ulikuwa naye ni lini?
Last tulikuwa na yeye November.
November ya last year.
Yeah.
Na mlikaa naye kwa muda upi? Ni lini?
Last tulikuwa na yeye November.
November ya last year.
Yeah.
Na mlikaa naye kwa muda upi?
Tulikaa na yeye, ile kitu yenye ilikuwa imetuma akuje, tulishughulika na yeye, tulikuwa tumekaa na yeye 2 months.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Na alikuwa amekuja shughuli gani?
Nilikuwa mjamzito, nilikuwa pregnant.
Mhm.
So kuna kitu yenye ilikujia, nikasikia sijisikii vizuri,
Mm. Mm.
nikasikia mimi mwenyewe siko poa.
Mm.
So vile nilisikia siko poa, ndio ilibidi nimpigie simu akuje.
Mm. Mhm.
Hiyo ndio ilikuwa imetuma akuje.
Mm.
Nilikuwa mgonjwa na nilikuwa pregnant mtoto wa pili.
Mhm. Mhm.
So mtoto
So ulikuwa unajifungua hiyo wakati?
sikuwa najifungua, hata sikuwa nimekaribia.
Mm. Mm.
Kuwa pale nilianza kuumwa na tumbo,
Mhm.
kusikia uchungu.
Mm.
Nikaenda hospitali nikachoka.
Mhm.
Ikakuwa sasa ile hiyo mimba ilikuwa na 6 months.
Mhm.
Kuwa na 6 months kuna zile reaction mimi mwenyewe nilianza ikabidi nimpigie simu.
Mm.
So kumpigia simu kulingana na vile niliona na vile tu kama vile tu sisi tukienda kujifungua vile tunakuanga.
Mm.
Ndivyo sasa hiyo design ndio ilianza kunikujia na siko karibu.
Mhm.
Hiyo design sasa ndio nilianza kuuliza what happened, ndio ilibidi nimpigie simu.
Mhm. Mm.
Ye mwenyewe akakuja.
Mm.
Hiyo reason ndio ilikuwa imetuma kutoke kazi akuje.
Mm. But mom, last year ulikuwa na mimba 6 months, saizi inafaa kuwa ya miezi kitu karibu 8. Ulijifungua tayari?
Sikujifungua.
Mm.
Pale bwanangu alikuja, ilibidi akanipeleka hospitali, tukaenda tukashughulika. Kwenda pale tukaambiwa sitapata mtoto kwa kuwa tulipoteza mtoto.
So ulipoteza mtoto wako,
Tulipoteza mtoto bado akiwa kwa tumbo, sikuweza kufanikiwa kupata mtoto.
but mzee wako alikushughulikia?
Mzee wangu alinishughulikia vizuri, kumaliza kunishughulikia. Tukiwa hospitali, tukarudi kwa nyumba, tukaenda pale nyumbani tukakaa. Ndio sasa
Mtoto alitolewa kwa tumbo na njia gani?
Nilifanyiwa operation.
Operation. We. We are sorry. We are sorry.
Okay.
Okay, nataka ujipe nguvu kidogo uweze kutuelezea mulimit na mzee wako wapi na kwa njia gani?
Mzee wangu tulimiti na yeye, kuna place alikuwa amekuja sana hapo kwetu kutembea. Hiyo time alikuwa mgeni, ushago, Meru.
Kwenu ni Meru? Meru wapi?
Maua.
Maua.
Sasa pale tulipatana, aliniomba namba, tukasalimiana, akaanza kuwa ni kama mtu amepotea, tukaanza kuongelea hapo. Hiyo sasa hapo ndo tulipatania hapo.
Na apart from ulisema ulipoteza mtoto wako wa pili, si ndio? Mko na watoto wengine naye?
Tumezaa mtoto, tuko na first born.
Huyo mmoja huyo kijana. Na kile ambacho kinakuuma hivi sasa ni nini haswa? Because you seem to